Ajili ya hiyo kitu.
Hivi kaka, kwa nini unaniamini kiasi hicho? Kwa sababu unajua binadamu ni wachache ambao wanaamini binadamu wenzao. Hivi kwa nini unaniamini kwamba kiasi kwamba niweke hata mali zako zote ambazo umeziweka kwenye flash? Kuna mashamba hapa, kuna magari, kuna sijui manyumba, kuna vitu vingi, alafu unanikabidhi mimi. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini?
Mimi sijakuamini Jacob, ila hali wewe ni ndugu yangu.
Sasa kwa nini umefanya hivyo?
Wewe ni ndugu yangu na unatakiwa kunisaidia kwa kitu chochote kile. Ikiwa kuna kitu, ikiwa kuna kazi yoyote, unatakiwa kunisaidia Jacob, unatakiwa kwa kushikamana bega kwa bega na mimi.
No, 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 no. Hebu ngoja nikwambie. Una kaka yako, una mama yako. Kwenye familia yenu kuna kaugovu fulani. Mimi maana nashindwa kuelewa bwana. Okay. Wala usijali.
Hayo yasikusumbue.
Basi ngoja nikubali tu hivyo.
Yasikusumbue, ni mambo ya maisha ndugu yangu. So ila siku ikifika basi utaelewa kuwa kitu gani nitamani sana niyamaanishe.
Basi ngoja nitakuwa niweke vizuri maana ni kitu cha zamani sana. Lazima niweke vizuri. Na nikikuta majambazi huko alafu nije nilipe pesa za watu sasa itakuwa hatari sana.
Kwa nini utegemee majambazi?
Okay, unajua Mungu ndio anajua kesho. Bi maana hakuna mwanadamu anayejua kesho yake.
Okay. Hongera sana basi. Nitamani nendo kaendelea na kazi zako za kawaida kwa sababu nahisi utanisaidia kwa hilo.
Lakini nilikuwa na nitakuuliza siku nyingine.
Okay.
Basi ngoja niende zangu.
Haina neno. Asante sana.
Haya yote ni mali na ni mali yangu, nimemiliki mimi mwenyewe, lakini sitaweza kuionyesha mke wangu wakati familia yangu kabla haijapata furaha. Lakini ninatambua huyo mtoto wangu Jemu na Daniel ni watoto ambao wana akili, na kama hivyo nimetuma Daniel huko Goma ili aende fanya kazi, atafanya kazi kwa utengeneo kabisa. Na kabla Daniel aje, huyo Jemu ndamuonesha kwanza hiyo mali ili tusubirie Daniel aje niwaoneshe hawa mali yote. Kama hivyo ugonjwa wangu ungali naniweka matatani, afya yangu naendelea kupofuka na baki kama mbaya. Kabla mke wangu hiyo hana furaha ya familia. Familia yangu haina furaha sababu mama yao ni mke ambaye nilifaidika naye kwa bahati chache, lakini kumbe ni mke mbaya kabisa. Anatamani pesa sana na nafikiria atende vitendo viovu kwa ajili ya hiyo pesa, ili nikimuonesha hiyo mali kabla watoto hawajakusanyika pamoja, atakuwa na mafikara zingine. Nilimuoa huyo mke wangu Martha nikifikiria kwamba atamlea mtoto wangu Daniel kwa makini kabisa, ambaye nilikuwa nimemzaa hapo kwa bahati mbaya ya mke ambaye alifariki. Lakini ni mke ambaye haoneshe lengo langu. Nafikiria wakati ndamuonesha huyo Jemo nyumba hii, ataungana pamoja naye Daniel wafae. Alo mwanangu. Jemo, upo wapi saizi? Upo nyumbani? Kuja basi, kuja huko kwenye nyumba ambayo tulisema tutautazama mchana leo. Si unapafahamu? Chukua basi gari kuja haraka. Ehe, nakutakia safari njema mtoto wangu. Okay.
Ah, baba.
Mwanangu.
Ah, baba.
Safi kabisa. Kabisa.
Nyumba kama hii umenunua lini?
Yaani kama ndoto tu.
Nyumba nzuri baba. Eh?
Kabisa unatambua vitu fulani fulani kabisa, ukiziweka mkono na vitu kama taratibu, vingine vyote vitaboreka haraka haraka. Oh, kwa kutumia vitu vingine na kuokoa muda, chukua kinywaji ili tutumie tu kinywaji ili nikuarifie maneno ambayo nimehitaji mimi. Nenda ukatumia kinywaji ili tuzungumze basi.
Nakuja.
Yeah.
Okay, sawa. So tutakomboa muda. Najua kwamba wewe ni mwanangu kabisa. Kama wewe ni mwanangu, ni mwanangu mpendwa ambaye nampenda sana, ambaye natamani siku fulani abaki kama mimi. Tuache hiyo. Kama nimekuhitaji hapa Jem kwa ajili ya vitu fulani ambavyo nilivifikiria. So umetazama kwamba kaka yako Daniel umemtuma huko mahala ambapo kama ameelekea huko ni kwa ajili ya kufanya kazi. Mfanane kaka yako Daniel. Kaka yako Daniel ni mtu ambaye ameziweka mtaratibu sana kwa mwenendo wake, kwa kazi zake, kwa lengo zake. Na tazama kwamba ni mtoto ambaye ana msimamo katika maisha yake. So unatambua ya kwamba kama vile utakapomaliza shule uende ukafanya kazi kama kaka yako Daniel. Na wakati utafanya hivyo itakuwa kitu kizuri. Hiyo ndio lengo yangu kwako mimi kama baba yako. Na tamani wakati muda itakapotimia mtakuja wote kutazama nyumba hiyo na kufanya vitu vingine kama kawaida tu. Na nilifikiria sana iwe siri yetu mimi na wewe kama mtoto yangu Jem. Natambua mama yako kwa bahati yake mbaya kabisa hatende vitu vizuri vizuri. Anatamani sana pesa, akijua kama wewe una pesa anapaswa kufikiria vitu vingine na anatenda vitendo vingine.
Baba, kuhusu hiyo sijali. Unazungumza kwamba kutazama nyumba na kujua nyumba iwe siri yangu mimi na wewe. Lakini usijali baba, niamini na ndanifanyia kazi.
Ninakuaminia sana wewe na Daniel, Jem, wewe na Daniel ninawapenda sana ninyi wanangu kabisa, ambao ninawafikiria sana na ninajua mna na akili timamu kabisa ambayo itafaa vitu vizuri.
Yes.
So usijali, kuja kwanza nikuoneshe vitu vingine, nyumba kama hivyo ilivyojengwa, vitu vingine. Ukavitazama mwanangu mpendwa, Mlibahatika ninyi mpate kibahati kama hiki kabisa, mimi baba yenu niwe na mali. Basi tunatazama vitu kama hivi kabisa. Taratibu nimeviandaa kwa ajili yenu. Kama nimeandaa hivi vitu kwa ajili yenu, fikiria muishi maisha bora ambayo ina utegemeo. Unajua mtu asipofikiria maisha ya kesho atapata aibu kabisa. Na so hiyo haitoshi. Tazama hapa. Nyumba ni nzuri kabisa. Na vitu kama hivi ukibaki kama navyo itakuwa vitu vinavyoboreka zaidi. Na usijali ukinung'unia hiyo mali ya. So kama nimekuonesha hivyo vitu vyote, nilitamani sana umalize shule. Na wakati utakapomaliza shule ufanye kazi, usitegemee maisha yako wewe mwenyewe. Kuja nikuoneshe vitu vingine hapa. Hivyo vitu vyote ni kwa ajili yako. Najua kwamba usipojitegemea wewe mwenyewe itakusukuma uwaze mawazo mengine, utende kitu kingine ambacho wewe haumbi utende, ndugu yangu. Lakini mke wangu, nazungumza na wewe kama muda huu ni vitu ambavyo vinaenda vikaniuma na vinanikera moyo.
Ndio.
Yaani nikikumbuka kwamba huko hospitalini ambapo naondoka wananiarifia mambo kwamba mimi ni mgonjwa wa moyo. Na nimetoka huko hospitalini kwa ajili ya vitu kama hivi, wameniarifia kwamba huo ugonjwa wa moyo kabisa unanisika tayari.
Ndio. Ah.
Na nimetambua kwamba nimeumwa kabisa siku za kutosha, nimebaki vitandani kabisa, sina amani yoyote.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nataka kukutakia mke wangu ni kwamba uwapende watoto.
Ndio. Mm.
Yaani huyo Mr. Daniel na huo wengine uwakutanishe kama watoto wako na uwakusanye, uwaonye, uzitahidi kuwapea maneno mazuri tena matamu ambayo inapaswa enda kuwajenga.
Ndio. Yeah.
Yaani nimefikiria hiyo katika ugonjwa, Siku zangu kabisa, siku zangu ni ziko ndogo sana ndugu mke wangu.
Ndio.
Nakusihi usibague watoto, yaani watoto waweke sawa sawa.
Ndio. Nakutegea sikio mume wangu.
Yaani siku zangu zimekuwa chache humo katika dunia, sababu huo ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa hatari, na mimi nautazama kifo yangu upo karibu kabisa. Yaani huwa watoto wawalee kama vile kawaida.
Ndio.
Lakini kwa hiyo mke wangu nachoka sana, naomba nizilaze kwanza kitandani kidogo, niende nikapoa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Karibu tena sana.
Nashukuru Mungu dokta.
Karibu kabisa kwa kunikubalia kuja. Kama nimekuita hapa ni kwa ajili ya maamuzi fulani fulani. So nimetaka kukuarifu kama kweli baba anarejeshwa manyumbani.
Anarejeshwa nyumbani?
Yes.
Kwa nini hivi dokta? Anarudi nyumbani utakuwa na ukimpa madawa nyumbani ama vipi? Sijakuelewa bado dokta.
Usijali braza yangu, kila kitu kitenda poa. Ndio maana nimeshika kalamu na buku. Basi nataka kukufanyia karatasi nikuandikie madawa kali, madawa nzuri yatakayomsaidia.
Alafu tunajua kwamba hospitalini ndo wagonjwa wanapata nafuu. Alafu sasa unaniambia rudi nyumbani. Dokta, nahitaji msaada wako. Unajua baba yangu ndo kila kitu.
Kiukweli tumejaribu kumpa dawa, madawa fulani fulani, lakini ndivyo afya yake inaendelea kuwa mbaya. So tumeona ni bora basi arejeshwe nyumbani, awe akinywa madawa akiwa manyumbani, tuone kama afya yake itakuwaje, ila hali yake si nzuri.
Najua kwamba Mungu atafanya kazi. Ila dokta, nahitaji nilitamani sana unisaidie kiundani sana.
Usijali sana, ila nina shauri tena muhimu. Msijaribu kumpea stress yeyote, maana magonjwa yake ni magonjwa ya moyo. Ina maana kwamba ana visumbufu kwenye akili zake. Chunga hili tena sana.
Usijali dokta, nitalifanyia kazi.
Basi nangania afya ya babako.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Karibu tena.
Baba. Baba. Nimeshamwita kaka, nimeshapigia kaka simu, anazungumza kwamba anaweka mambo ya kazi sawa ndo akuje jioni ama kesho asubuhi.
Asante.
Utapona baba, utapona.
Lakini nataka kuzungumza kwamba
Baba.
mupendane na Daniel kwa makini kabisa, muwe warafiki wa damu kama vile ndugu.
Baba. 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 Baba, baba, no, no. Baba, usikwende haraka baba. Baba, baba. Baba, baba. Baba, no, baba. Baba. Baba, baba. Baba, baba, amka baba. Amka baba. No, no, baba, amka. Amka baba. Amka baba. Amka. Amka.
Si unajua hali ya mama.
Unajua hali ya mama. Unajua hali ya mama.
Wii rafiki yangu. Aya ya, hongera sana kwa hilo, ila nimewasili Kirumba sasa hivi, nipo Kirumba. Nilikuwa nina dharura za kuja nyumbani kwa sababu baba yangu anaumwa sana. Aya, usijali basi, nikipata muda nitakupigia simu, nitakupigia. Aya, usijali. Okay.
Nani huyo? Gari. Inawezekana huyu ni boss Daniel ambaye ameondoka siku nyingi. Siamini kweli. Ndio. Bosi, bosi. Bosi.
Habari za siku?
Safi bwana. Umewasili?
Unaendelea vizuri?
Ndio bosi.
Asante sana. Basi chukua kibegi kiko kule nje.
Ndio.
Utafungua, kuna begi pale. Umepata?
Ndio bosi.
Umefungua eh?
Ndio.
Okay.
Ndio hivi.
Asante sana.
Bosi, ndio bosi.
Okay.
Karibuni bosi.
Asante.
Ndio, karibuni. Karibuni. Gari.
Ndio hivyo.
Ndio.
Baba yupo? Mama vile vile.
Mama ametoka kidogo ila Jemo ndio iko.
Asante sana.
Karibu kaka. Kaka.
Hivi kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Jemo wasa mimi mwana sijalewa.
Kaka, bora nikwambie ukweli kaka, umechelewa. Kaka, umechelewa kaka.
Kufanya nini? Kuna vitu vingine ambavyo
Baba ametuacha, baba ametuacha. Baba ametuacha kaka.
Jacob. Jemo. Jemo, sijakaa nitulie, sijakaa nione.
Kaka, ila kabla ya kufa aliniarifu kitu kimoja. Aliniarifu kitu kimoja kaka.
Alikwambia nini?
Aliniambia kwamba tupendane, tupendane. Hiyo neno naliosema tu kaka.
Kaka, nakuomba utulie, nakuomba utulie. Kaka, nakuomba utulie. Kaka, kaka.
Jemu.
Yes, kaka, yes, kaka.
Jemu mdogo wangu. Jemu mdogo wangu.
Yes, kaka.
Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua kusudi tosha linalosababisha afanye hivyo. Basi Mungu ametoa na tena ametoa. Tujue nini la kufanya. Ila hali kesho nitapitia kwenye mazishi, nitapitia kwenye kaburi lake basi. Nitapitia kaburini. Tujiandae kwenda kuona jeneza la baba. Usijali ndugu wangu, basi tulia, nakuomba utulie. Mungu ndo anajua kusudi tosha.
Mama, kuna nini mama? Mama. Mama. Mama, kuna nini?
Mwanangu, wajua kwa nini nakuita